Mimi ninaitwa Asale Marathon Mwana kutoka St. Joseph University in Tanzania. Ni miongoni mwa wasomi ambao tumepata hii nafasi kuja kuongelea yanayoendelea Ngorongoro. Naomba niseme kwa kifupi sana kwamba tumekuwa tukisikia kwa kauli kutoka kwa viongozi wetu. Mfano, tumemsikia rais wetu akisema Ngorongoro inakufa, lakini pia tumewasikia baadhi ya viongozi wakiongea na waandishi wa habari wanachapisha magazeti na nini, watu wanawaletea habari kwamba Ngorongoro inakufa, kwa hiyo wainusuru. Sasa naomba niongee hivi kwamba rai yangu kwa serikali yetu inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine pamoja na wananchi kwamba wajue wanapoizungumzia Ngorongoro wanaizungumzia Ngorongoro ambayo watu waliopo waliletwa kabisa kwa mkataba ambao ulifanyika mwaka 1959 kule Serengeti, na kwamba kabla ya hapo ilikuwepo mgogoro wa miaka kama 10. Kwa hiyo baadaye wakatolewa. Sasa ile serikali ya kikoloni wakati hiyo ilikuwa ni serikali ya Uingereza, iliona mbali kwamba ile ardhi ya Ngorongoro tumeifanya ardhi ya mseto, kwamba ni ardhi ambayo kuna wanyama lakini pia kuna binadamu. Wakaona mbali kwamba kulingana na mabadiliko ya kimazingira, mabadiliko ya kijamii kwa maana ya ongezeko la watu, itakuja kutokea mizozo kwa maana ya migongano, na endapo ikitokea basi jamii ile, kwa sababu tumeshawatoa kutokea Serengeti, itapewa kipaumbele. Kwa maana hiyo ilikuwa hakuna tena kwamba itakuja kutokea watu waondolewe, kwa sababu walikuwa wameshaondolewa. Kwa hiyo hilo kwanza tuliweke. Serikali yetu na watu wote na waandishi wa habari na wananchi wajue ya kwamba wanapoongelea wenyeji wa Ngorongoro kwamba wanaharibu mazingira, wajue kwanza wanaongelea jamii ambayo tayari imeshakuwa maskini mpaka sasa na wameteseka kwa manyanyaso ya sheria na sera zilizotungwa. Kwa hiyo manyanyaso hayo na umaskini wao na njaa, kwa sababu ile jamii inataabika na njaa, ni sababu ya sheria kandamizi inayotungwa pengine na bunge letu au na serikali. Kwa hiyo wale watu wametaabika kwa miaka almost zaidi ya 60 sasa kwa sababu ya serikali au mamlaka inayotumikia pale. Tuna watu kama mhifadhi wa sasa ambaye amekuwa ni adui wetu. Kwa hiyo wajue kwamba wanapoongelea wanaongelea watu ambao wametaabika. Lakini naomba niongelee kuhusu swala hili ambalo wanasema watawahamisha watu. Tumeshasema wamewaleta Serengeti. Mwaka 1974 waliwatoa pia ndani ya bonde la hifadhi ya Ngorongoro. Tulikuwa tunaishi. Labda tu niseme kwa kifupi. Hivi kwa nini sisi tunang'ang'ania hatutaki kutoka Ngorongoro? Tumeshasema ni ardhi ya ahadi, ni ardhi ya mkataba. Pili, tunaishi pale ni ardhi ambayo kimila au tunasema kimila ni ardhi ya urithi. Sisi pale huwa tuna sherehe zetu za kitamaduni. Tuna kitu inaitwa ngepata, mnajua ile kitu tunaita age set system, yaani rika. Huwa tunafanya hiyo shughuli hata ndani ya bonde la hifadhi ya Ngorongoro. Na mkifuatilia historia mtajua kwamba ndani huwa wanaenda watu. Na karibu na kingo pale kuna vitu vinaitwa emanyata, maboma ya kiutamaduni. Kwa maneno mengine, kuwaondoa watu ni kuvunja kabisa ile age set system, na maana yake ni kuua ile culture. Sasa sisi wenyeji kwanza hatuko tayari hiyo culture ife, na siamini kwamba kuna serikali inaenda kuwa utamaduni wa watu wake. Kuna kwamba hii dhana kwamba watu wanatakiwa kuhamishwa kwa hiari, kwamba watu wanatakiwa kuhamishwa kwa hiari waende maeneo mbalimbali. Naomba kusema huu ni udanganyaji, na walijaribu sana na walisema sana miaka ya nyuma. Watu walitolewa Ngorongoro wamepelekwa mahali panaitwa Jema, ni Ngorongoro huko huko, lakini upande wa Loliondo. Watu ambao wameambiwa waende kwa hiari, walipoenda mazingira waliokutana nayo ni ya ajabu, hamna huduma za kijamii, lakini zaidi ni ardhi ya watu. Kwa hiyo wakifika tu serikali inawaacha wale ambao walikuwa wenyeji pale wanachukua ardhi yao. Kwa hiyo ni migogoro. Wale watu kama mnafuatilia, na naomba tufuatilie sote, walirudi tena Ngorongoro mpaka serikali inaanza kusema tunawatafuta mamlaka, tunawatafuta waliorudi.
Eti wawapeleke. Sasa lazima kwanza wafikirie ni nini kimewatoa kuwarudisha Ngorongoro. Vivyo hivyo kama sasa hivi wanasema wanawapeleka maeneo ya Kitwai, sio maeneo ya Handeni. Unaenda unakuta ile ardhi ni ardhi ya watu, watu wameondolewa pale. Ukienda pale ukisha seto watakuja wenyewe, bwana wewe ni mkimbizi, rudi Ngorongoro yako. Sasa nani aende kukubali hiyo vita? Lakini tunaangalia pia hali ya wenyeji kwa sasa. Kwa kuwa tumeshatengenezwa maskini, ni watu ambao hawajiwezi, kwamba kule sisi hatulimi, tumekatazwa kulima moja, tukaambiwa basi ni ufugaji. Mifugo yenyewe wanakataza kwenda kupata mahali pa malisho na sehemu yenye chumvi na sehemu yenye maji. Kwa hiyo kwa miaka kadhaa mifugo wanakufa. Alafu sasa hivi nasikia wengine wanakuja wanaambia waandishi wa habari mifugo wameongezeka. Jamani, hivi katika hali ya kibinadamu kwamba ndio unategemea hao mifugo kwa chakula, unawategemea kwa watoto kwenda shule na kupata mahitaji mengine ya msingi, mifugo wataongezekaje? Hebu tujenge logic, wataongezekaje katika hali ya kuathiri uhifadhi? Uhakika hawawezi kuongezeka kuathiri uhifadhi, na ndio maana watu wako maskini. Wangekuwa ng'ombe wamejaa, basi tusingekuwa maskini. Kwa hiyo ninaomba pia hawa, najua hili swala la Ngorongoro, serikali wenyewe kuna wahifadhi wanaoshinikiza, hasa wanaikolojia ambao wanajiita maprofesa, wanaenda wanatunga baadhi ya vitu walitumia hata kule kwenye pori la lile la upande wa Tanga kule kuna hifadhi kule inaitwaje ile? Mkomazi. Alisema wakati fulani watu binadamu, yani walikuwepo Wamasai, binadamu pamoja na wanyama wanyama wao mifugo wao wanaharibu hifadhi, kwa hiyo waondolewe. Ndio wanachotumia Ngorongoro, hakuna kingine. Sasa mi naomba nitoe pendekezo au msaada wa kiuhifadhi kwa hawa wahifadhi wanaoshinikiza hivyo. Wamesema kuna maeneo mengi tu ya kuwapeleka watu. Bila shaka kama maeneo yanafaa kwa watu, hata kwa wanyama wanafaa. Basi watutengenezee Ngorongoro ya pili na Serengeti ya pili. Kwa kufanyaje? Yale maeneo wachukue wanyama tuliowatunza sisi, tumekaa hatuwali kwa miaka 60, wawapeleke pale. Wanyama wale hawataenda kusema kwamba mimi nataka barabara ya lami, nataka umeme, nataka shule, nataka kila huduma. Kwa hiyo waende wakatunze mpaka Watanzania tujue kuna Ngorongoro nyingine imeibuka kule. Kwa sababu mimi ukinipeleka kule, ukinipeleka huko Kitwai, kwanza nitadai ile uhamisho wa ardhi kama kawaida, na nitadai kwamba umenitesa kwa miaka 60. Baba yangu kama kuna urithi angejenga nyumba kwa sababu alikuwa na uwezo labda wa kujenga nyumba ya ghorofa. Sina, kwa sababu umeniambia wewe ishi kwenye nyumba ya makuti. Kwa hiyo ukinipeleka inabidi wewe umenijengea nyumba nzuri ya kuishi, umeniletea umeme, kila kitu kipo. Kwa hiyo sikubali kukanyaga pale kama havipo hivyo vyote. Kwa hiyo ili kuondoa hilo sasa, hebu wenyeji waendelezwe kule walipo, kwa sababu ni ardhi yao, alafu wahifadhi watumie ardhi mbadala ile ya kutosha kutengeneza hifadhi zingine, kwa sababu kwanza nasikia ni ardhi tengefu. Tengefu kwa maana ya kwamba wameshaanza kuhifadhi, wamewafukuza watu kule ili kufanya tengefu. Basi sasa kuliko kuigawa tena, tufanye hifadhi. Mimi napendekeza hilo. Naomba niseme pia kwamba nitaje kwa uchache kitu ambacho tunapitia sisi wenyeji kutokana na hizi sheria kandamizi, kwamba kuna janga la njaa, na janga la njaa kuanzia 2018 mpaka leo wenyeji wamelia. Ninyi wenyewe nafikiri mmekuwa mkichukua habari, mtakuwa mashahidi. Wanalia wanasema, jamani njaa, jamani njaa, tunakufa. Wanalilia serikali hadi wanaenda Dodoma, wanawaita waandishi wa habari pale. Sasa tuambieni, ni lini serikali imewahi kutoa suluhisho la njaa? Kwa hiyo namuomba rais wangu Samia Suluhu Hassan na serikali yake, kwanza watuambie, ukiwaacha hawa wanaofikiria wawahamishe kwa hiari, watuambie tuliopo wengi kule, lini tutapata uhakika wa kupata chakula? Sio kuiomba serikali, hata kulima wenyewe, kwa sababu tuna nguvu.
Lini tutapata uhakika wa kupata chakula cha kutosha kwa kuzalisha wenyewe? Tunaweza tukapeleka mifugo kwenye maeneo ambayo wanatunyima. Watu waambie lini tutakuwa na better housing, kwa maana ya nyumba bora ya kuishi kwa binadamu, kwa sababu wanatukataza. Watu waambie ni lini tutapata shule nyingi pale Ngorongoro, kwa sababu kule wakipeleka sasa hivi wanataka kujenga. Yaani nawaambia kitu ambacho hamkijui, ili tuepushe sote upotoshaji. Wakija sasa hivi mtu anasema mimi naleta msaada wa kuwajengeeni shule, mhifadhi kule anasema hataki, na amekataa mara nyingi sana. Kuna mtu atakuja kutaja mifano, amekataa. Kwa hiyo tuna shuhuda nyingi, tumenyimwa shule, tumenyimwa hospitali, wanatolewa kibali, hatujengewi eti kwa sababu ya wivu.